Usiku wa kuamkia leo pale katika ukumbi wa sinema Mlimani City ilizinduliwa filamu mpya inayofahamika kwa jina la Decision, yani maamuzi. Filamu hii imeandaliwa na mapacha wawili ambao kupitia kampuni yao ya Mroni Twins Entertainment waliandaa na kuizindua katika usiku wa jana, ambapo mapacha hawa si wengine bali ni Regina Mroni pamoja na Christina Mroni. Na katika filamu hiyo walikuwepo pia waandishi wa habari ambao walipata nafasi ya kuwauliza maswali kuhusiana na filamu hiyo, na hawa hapa wahusika wanafunguka.
Asante.
Okay, sawa. Ni uzinduzi wa filamu ya Decision ambayo imefanya vizuri kabisa siku ya leo, tumeizindua hapa. Kwanza hongereni sana.
Asante, tunashukuru.
Imechukua muda gani kuweza kufanya maandalizi ya filamu hii?
Miezi 4.
Okay.
Yes, kwa sababu tulianza
Lakini mpaka kukamilika ni miezi 6.
Okay. Sasa hebu tujuze kidogo, Nina iko wapi na Ruby iko wapi?
Chagua.
Sikumbuki.
Dr. Ruby.
Okay.
Yes.
Nina.
Okay, sawa. Na nataka nifahamu vitu vingi sana kuhusiana na filamu yenu. Kwanza uchaguzi ulikuwa vipi kwamba kuchagua tunawapata watu kama hao hapa, lakini haijawa na idadi ya watu wengi sana kwenye filamu hii?
Really, kumekuwa na watu wengi. Yeah, kulikuwa na watu wengi, lakini kazi ya casting alifanya mtu anaitwa Nasir, na ilikuwa inahitaji mapacha na hakukuwa na mapacha zaidi ya sisi hapa.
Nasir Mohamed.
Yeah.
Movie imechezwa mwaka gani?
2020.
2020.
Yes, last year.
Kwa nini mmechelewa kuiachia mpaka mmeachia 21?
Nafikiri ni utaratibu na mipango kama nyinyi wenyewe mlivyoona, ku pull out watu wa kwa tulikuwa tunasubiria muda mwafaka.
Na vile vile siku zote kitu kizuri ukiwa na muda wa kutosha kuandaa kunakuwa kuna impact ambayo ni nzuri.
Okay, kwa Watanzania ambao hawakufika hapa Dar es Salaam, wako nje ya mikoa pia, wanatamani kufahamu ni filamu ambayo inahusu nini ndani? Wahusika ni nini hasa ambacho kinawavutia watazame movie yenu?
Uhusika ni kama mlivyoona ni wanandoa wawili ambao walikuwa wanapata changamoto kupata mtoto, lakini wamejitahidi kadri ilivyowezekana na hawakuweza kuachana. Yeah.
Na kumekuwa na stori nyingi sana za kuhusiana na mapacha kucheza movie za unakuta the end of the day wanashare mtu mmoja. Sababu ishawahi kuchezeka movie kama hiyo na Lucy Komba alishawahi kuicheza hapo nyuma. Imekuwaje kwenu nyinyi tena imejirudia kwamba ni stori zingine hakuna?
Sikumbuki kwanza, binafsi sijawahi kuiona hiyo story. Kwa hiyo hata wakati tunaandika hii hatukufikiria hiyo ya Lucy Komba umesema? No, sikuwahi kuiona.
Nani ameandika story?
Story nimeandika mimi hapa nikishirikiana na Nasri Mohamed.
Ili kuchukua muda gani kuandika story?
Zaidi ya mwezi mmoja.
Ni uliandika tu ama kuna vipande vingine ambavyo vina uhalisia?
Vipande vingine vina uhalisia kama vile watoto mapacha kupoteana, tunajua kabisa ni kitu cha kawaida na imeshatokea, na kuna tukio ambalo ni halisi kabisa Kenya. Kuna mapacha walikuwa walitenganishwa hivyo hivyo, lakini wakaja kukutana kwenye Instagram na ikaja kugundulika kweli kulikuwa na switch wakati wa kuzaliwa. Kwa hiyo ni visa ambavyo vipo
Je, kwenu nyinyi kuna kisa ambacho kimetokea?
kwetu sisi hapa.
Na hapana. Hapana.
Sisi tuko pamoja toka mwanzo, toka kuzaliwa kwetu mpaka sasa.
Tunaona game limebadilika na most tulimuona wasanii wa bongo wa filamu hapa Tanzania, tunaona sasa hivi wameinvest kwenye tamthilia. Why nyinyi mmekuja na movie?
Unajua kila wakati unakuwa na jambo lake.
Na jambo lake.
Na kwa sababu producer wengi wamebase kwenye tamthilia, sisi tuna bado tuna stick na filamu kwa sababu tunapenda kwenda international kwenye festival, isipokuwa si kwamba tukipata nafasi ya kufanya series tutafanya, lakini sasa wote tukistick huko, then nani atafanya movie? Movie itakuwa imekufa.
Na Watanzania wanataka kuangalia filamu za Tanzania. Kwa hiyo tuko kote kote kwenye series za
Okay, sasa upatikanaji wa filamu hii hapa utaanza vipi? Watanzania wanapata wapi?
Watanzania. Kwanza kabisa tuwaombe waendelee kuja hapa, itaendelea kuwepo hapa kuonyeshwa cinema, lakini baada ya hapa Mungu akijalia tutawaambia, maana tunategemea iende international zaidi.
Okay.
Lakini ni cinema.
Changamoto za kuandaa ilikuwa wapi?
Hizo changamoto wakati mwingine ukiziongelea unaona kama utawakwaza watu, lakini anyway, tuseme kila kitu kilienda sio vibaya sana, lakini ni baadhi cast ambayo ilikuwa acheze nafasi kubwa. Ilifika siku ya mwisho kabisa Akaanza kutuletea story nyingi na kusema kwamba mbona story imekuwa ni ndefu, kwani mnatengeneza series. Kwa hiyo tukagundua ni mtu ambaye anataka kutuangusha, na hata tukienda naye kwenye kutengenezaji wa filamu angetuangusha kwa kweli. For the last minute, yani siku ya kwanza ya production ambayo tumeanza, tulibadilisha cast kabisa, ndio tukamweka yule Usi Haji. Lakini pia tushukuru, nafikiri ilikuwa ni jambo jema kwa sababu Usi alikuwa ni mtu mkarimu sana, ambao tunaamini ilikuwa wanasema kila jambo linatokea kwa sababu. Kwa hiyo ilitokea ili yule akatae, ili tuje tumchukue huyu ambaye hatotusumbua, tutaenda naye mpaka mwisho.
Aliyetakiwa mwanzo ni nani?
No, hiyo ni siri ya kampuni.
Mpaka sasa hivi movie imegharimu kiasi cha shilingi ngapi?
Milioni 15.